Kwa hii pande na pia walikuwa na nguo kama hizo. Na sasa venye nilimuuliza nikamwona hadi alikuwa anakula ile miraa, je, ile miraa alikuwa anakula hapo kwa jikoni.
Mhm. Kanisani ndani. Mhm.
Sasa venye nilimuuliza kama uko kwa kanisa, mbona unakula hizi jaba? Kaniambia kanisa sio yangu, yeye anaweza fanya venye anataka. Simon Rongo na mimi naitwa Simon Rongo, na mwezi moja na siku 19 bibi yangu alienda, na tulikuwa tunakaa naye vizuri. Nilikuwa nimemfungulia hadi kazi ya kuuza kuku na
Mlikuwa mnaishi wapi?
hapa phase 1 Dandora phase 1 hapo 36 hapo kwa Kaosh.
Phase one iko
Sasa jioni siku moja ilikuwa Saturday,
mwezi gani?
mwezi hii yenye imepita tarehe 6. Nikakuja nilienda kununulia mtoto chipo, tukirudi tukapata mamake ameenda kuuliza marafiki zake, wakatudanganya wakatuambia ati ameenda Busia, na kumbe alikuwa ametorokea kwa PASTOR KANYARI.
Marafiki zake ni wale wanashinda nao huko Dandora ama
Hao wenye wanashindana nao hao mama.
Na hao mama wanaenda chachi gani labda?
Hawa mama, kuna mama mmoja alikuwa anaishi huko Dandora, anaitwa Mama Karash. Sasa jina yake anaitwa Wakarusi, alikuwa anauzanga pombe kitambo. Alitorokeanga huku Ruai kwa PASTOR KANYARI. Akakuja sasa, nafikiria yeye ndiye alifanyia kuconnect bibi yangu huku, juu bibi yangu alikuwa anashindanga akiniambia PASTOR KANYARI anapeana unga, na ni huyo mama ndiye alikuwa anamwambia.
Akipeana unga, labda nyumbani hakukuwa na chakula ama inakuwaje? Kwa sababu kama unasema ulikuwa umemwekea kazi ama kazi ilikuwa chini sana.
Hakuwa anapeana unga kwetu, alikuwa anapeana unga kwa huyo mama, juu alikuwa anapea wamama wazee. Sasa
Anawapea unga wanakuja kugawia wengine ama anawapea tu story huko kuna mazuri?
alikuwa anapeana tu story, mi sijaiona kitu yenye imepeanwa, nilikuwa nasikia tu story nikiwa huko. Sasa siku moja, si ndio bibi yangu alitoka akatoroka akaenda kwa Kanyari. Sasa ako na mwezi moja na siku 19, na tukuwa tumekosana naye mahali. Tulitoka tu tukaendea chipo jioni, tukirudi tukapata ameenda. Sasa tukikuja tukapata venye ameenda, tukagojea kama siku 5 ndio tukaambiwa ako huku kwa PASTOR KANYARI. Sisi
Mtoto wenu ako miaka ngapi?
ako na miaka 7 saa hii na ako shule. Kila siku anashinda akinisumbua mama yake, mama yake. Hata jana usiku alikuwa amepiga simu akisema anakuja, ako kwa gari. Sijui ni nini ilimfanyikia juu hata saa hii hata simu yake hashiki kitu. Hakuna simu yenye anapiga. Na kila saa nilikuwa nampigia simu ananiambia ati ni Mungu alimuita kwa hiyo barabara ati aende huko, ati baba yake ndiye amemuita huko. Sasa mimi nilishindwa, mimi nikaenda huko kwa hiyo kanisa.
Kabla tuendelee, nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya kumtafuta umuoni umpati, uliambiwa na nani? Labda ulipewa ile yani, uliambiwa na nani uko kule kwa Kanyari ndiposa wewe ukafika kule na ukaweza kumpata kule?
Niliambiwa na marafiki zangu, mwingine Mkorino. Mzee.
Anaenda kule?
Ni mzee tu alikuwa anaenda kuchota maji huko, akamuona. Sasa venye alimuona huko akakuja akaniambia, lakini aliniambia nisiseme ni yeye ameniambia.
Kwa hiyo kule ndani anaishi vipi? Kwa sababu labda kama unasema alitoka na nguo moja, huko anaishi vipi huko? Ama ukiingia kule ndani kuna nyumba wanaishi ama vipi?
Huko Niliona kuna manyumba ziko huko ndani, Na venye nilimuuliza akaniambia hao wanalalanga huko ndani na watokangi huko. Sasa nikashindwa hii ni maisha gani yamejiingiza, juu nilimbembeleza hadi.
Alikuwa na nguo ile bado alienda nayo ama inakuwaje?
Alikuwa mchafu, alikuwa mchafu kabisa, hadi nilimpata akifagia hapo kwa hiyo compound. Sasa venye na ile nguo yenye alitoroka nayo zenye nilimnunulia
Akiwa tu na ile ile nguo kwa hajawahi badilisha.
hajaibadilisha. Venye niliuliza hao pasta wakaniambia ati mimi niende ninunulie bibi yangu nguo na nikuje na betri ya simu nimpatie, ati juu hao hakuna kitu wanaweza saidia hapo. Nikawaambia waniachie bibi yangu niende naye, wakaniambia nitoke hapo nisiwahi rudi tena, nisiwahi rudi hapo tena. Nikaenda kwa watoto nikaenda kwa watu wa children's.
Kwa hiyo kabla tufike hapo kwa Children's Home, unamaanisha kwamba kule ndani ukishaingia kule hauruhusiwi kutoka nje, uko pale 24/7.
Walisema wako na sheria zao na wako na ile agreement,
Labda uliuliza baadhi ya zile sheria ni gani hizo zimewekwa pale kwamba mtu asiweze akatoka pale nje.
hata waezi kubali nijue juu walinifukuza. Sasa hii ni mara ya nne nimeenda huko wananifukuza.
Ukienda kule unafukuzwa.
Sasa hata hii ya mwisho waliniambia nisikanyange hapo tena. Hata mi kutoka hiyo siku sijai kanyanga hapo, naongeanga tu naye na simu.
Na vile ulienda pale ndani ulimpata ukamwona ndiye huyu, ulimwongelesha ama yeye alikuongelesha ama alikufahamu?
Nilimuongelesha, tulikuwa hadi na mtoto, mtoto akamhug, lakini yeye hakutaka kuhug huo mtoto. Alikuwa anakaa ni kama anamsukuma. Sasa mi mtoto akanitorokea kwangu, akanishika, akaniambia nitoe mama yake huku juu kulingana na watu venye wanamwambia na watu venye wananiambia pia mimi, wanasema mama yake huko dakika ya mwisho atatoka huko akiwa maiti.
Kwa nini labda? Kwa nini?
Kwa sababu kwa ile kanisa ukishaingia, kulingana na venye nimeuliza uliza na nikasikia, ukishaingia kutoka ni ngumu, huwezi toka, labda uachiliwe. Jua
Ulisema anaitwa nani mke wako?
naitwa Agnes Wangoi.
Na labda umejaribu kufikia kwenda kuripoti kwamba bibi yako ama mke wako aliweza kupotea, na labda majibu yanakuwaje?
Nimeenda kwa hiyo police station ya huko kwa Mbao, nikaenda kwa police station ya huku Ruai. Huku Ruai wakaniambia hawawezi saidia kitu yoyote. Wakaniambia nirudi kwa ile police station yenye nilikuwa. Nikaenda kwa hiyo police station nikapatiwa OB kwa hiyo police station ya kwa Mbao, nikapelekea watu wa children's, pelekea watu wa children, wakanichukulia hiyo OB
Children's Home ya wapi?
ya hapa phase 3. Wakachukua hiyo OB wakaniambia nilete 300 waniandikie, alafu wakaniitisha 10,000, wakasema nikuje na 10,000 ndio wamuende.
Kwa nini labda umeamua kumpeleka mtoto pale? Uko na wazazi? Uko na wazazi?
Sikuwa nimempeleka pale, nilikuwa nataka njia yenye tutasaidia mama yake, juu ananisumbua kila siku, anataka mama yake.
Ulikuwa unajaribu tu kutafuta namna. Na wazazi wako wapo?
Wako.
Umejaribu kuongea na wao mwende kule labda mdai haki
Tulienda nao huko kwa PASTOR KANYARI, lakini tukafukuzwa na madam mwenye ako hapo kwa gate, huyo madam mweusi na huyo mwingine mwenye wanashirikiana naye, huyo pastor na ule pastor mnono na huyo chairman.
na nani? Walikuambia vipi?
Waliniambia tutoke hapo tuende tukuje Monday tuongee nao ndio wajue venye watafanya. Lakini sia venye mimi nilienda wakaniambia nitoke hapo nisiwahi rudi tena. Yani ni kama hawataki kumwachilia yani.
Na Labda kule ndani ulipoingia uliona watu wangapi pale ambao unasema wako kule ndani na wawezi wakatoka?
Pale ndani niliona watu sema kama 20.
Wanaume, wanawake?
Vijana wengine wako na nyumba zenye wanakaa za hii pande ya huku, na kuna wanawake wanakaa hizi nyumba za hii pande ya huku, na kuna hadi wasichana kama wa miaka 16.
Wanaishi kule ndani?
Eh, niliwaona.
Kwani kulingana na wewe ni kumaanisha kwamba pale ndani kuna watu bado wako pale na watu huenda wajui wako wapi?
Ni ukweli, wanaweza kuwa.
On Sunday kuna kuanga na kanisa pale na Prophet Kanyari anaonekana sana yuko live pale. Labda umejaribu kwenda kule on Sunday useme shida zako ni gani usaidiwe.
Siwezi enda hapo juu. Obvious huyo partner wake wa huyo Pastor Kanyari aliniambia nitoke hapo na nisiwahi rudi hapo tena. Sasa unaona hata mimi nahofia maisha yangu.
Kwa alikutishia?
Eh, alinitishia ya ukweli.
Lakini unadai haki yako.
Mimi nadai haki yangu.
Au kuna story umelikuwa umezungumza kwamba ulijaribu kumpigia bibi yako, alijaribu kukupigia simu, kulienda vipi? Labda utuelezee.
Hiyo ilikuwa ni last Sunday. Alinipigia simu akaniambia atakuja, na venye nilimfuatilia mpaka jioni hakukuja. Ikapitisha Sunday, akaniambia tena kesho yake ati atajua. Kuanzia saa hiyo hakupiga simu ingine. Simu yenye ingine yenye alipiga jana usiku, na alikuwa anasema anakuja, na ghafla tu simu yake kazima. Sijui kuliendaje juu sikusikia feedback yake tena hata mara moja.
Kwa hiyo alisema tu anakuja na simu ikakatika hapo hapo.
Eh, simu ikakatika hapo, na hadi saa hii nimejaribu kupiga kuanzia jana usiku mpaka saa hii hakuna simu inachukuliwa.
Umesema jina unaitwa?
Simon Irongo.
Simon Irongo.
Eh.
Rongo ama Rongo?
Irongo.
Irongo.
Eh.
Natumai kwamba sauti yako itasikika na labda utaweza kumpata mke wako. Labda sauti yako ama maneno yako ya mwisho au utayazungumzia hapo.
Kabla tumalizie, kuna mahali ulikuwa umezungumzia ulimuona na mavazi ya white pale kanisani.
After siku 5 venye nilienda ndio nilimpatanga na hizo mavazi hizo za white.
Akifanya nini?
Alikuwa kwa jiko, alikuwa huko kwa jikoni, na kulikuwa na wengine wenye wako hii pande na pia walikuwa na nguo kama hizo. Na sasa venye nilimuuliza nikamuona hadi alikuwa anakula ile miraa, je, ile miraa. Alikuwa anakula Hapo kwa jikoni.
Kanisani ndani?
Sasa venye nilimuuliza kama uko kwa kanisa mbona unakula hizi jaba? Kaniambia kanisa sio yangu, yeye anaweza fanya venye anataka.
Kwa hiyo hakukwambia anatoa jaba wapi ama wanaletewa inakuwaje?
Sikujua juu.
Na kitambo alikuwa anatumia miraa?
Kitambo alikuwa anatumia, lakini nilikuwa najaribu kumzuia saa ingine na mnyima pesa ndio asinunue, lakini anakata kwa pesa ile utampea chakula anatoa hapo.
Maneno yako ya mwisho?
Maneno yangu ya mwisho naweza sema kama naweza saidika nipate bibi yangu, najua tuko tumekosana na yeye na sijui kwa nini alienda, na alikuwa mpaka kwa kazi na alifanya kazi siku 3 na hata vitu zake za kazi ziko huko kwa nyumba.
Hello guys, is a girl Fehe na tuko ndani ya Peninah Rasugu Media. So kuna huyu jamaa nafikiri umesikiza story yake vile bibi yake amepotelea hapa kanisani kwa PASTOR KANYARI. So huyu jamaa ukiangalia anasema bibi yake alitoka pale kanisani na akamwambia Kanyari anapeananga unga, Kanyari anasaidia watu, Kanyari ako na mambo mengi yenye anafanyia wanawake. Lakini yule bibi akatoweka na kuenda pale kanisani. Mwezi moja imeisha na 19, siku 19. So jamaa amekuwa akijaribu kutafuta bibi yake pale kanisani, lakini akienda pale anatusiwa. So after kufanya ile story hii umesikiza, nikamwambia aende pale aulizie bibi yake yuko wapi na aseme kwamba anataka kuenda na bibi yake. So jamaa ameenda pale akaulizia bibi yake. Sasa hapo mkiangalia amefukuzwa hapo ndani, kuna pasta hapo, manager wa Kanyari amemfukuza akamtoa hapo nje na akamwambia, mimi usiniulize hiyo maneno, usiniulize mambo ya bibi yako, mi sijui kwenye bibi yako yuko, so nenda ukamtafute kwenye alienda. Yaani huyu jamaa ako na kilio sana. Inasemekana kwamba Kanyari anachukua mabibi za watu anawapeleka kwa mashamba zake, wanamfanyia kazi na mwishowe anakuja anawalipa unga na nyanya na cabbage kama vile tuliona last time, but acha tufanye uchunguzi wetu vizuri. So guys, ukiangalia pale huyu jamaa anaongea na vijana wengine wanachunga kwa hii kanisa ya Kanyari. So ukiangalia ndio huyu jamaa anakuja amefukuzwa akatolewa pale kwa ile kanisa na akafukuzwa akaambiwa bibi yake alitolewa pale kwa kanisa jana, wanawake wawili wakapelekwa mahali na hakuna mtu anajua mahali wako. So jamaa anaomba usaidizi aweze kupata bibi yake. So guys, acheni tuwaekee hii video umsikize vile ameweza kuambiwa. Asanteni sana, tusikize hii video.
Usiku ndio bibi yangu alinipigia simu saa 2 akasema ati anakuja, na kuanzia saa hiyo simu ilikatwa na singeweza kukuja huku kwa hiyo kanisa ya PASTOR KANYARI usiku. Sasa nikaweza kukuja leo asubuhi, ndio nimeenda kwa hiyo kanisa, nikaingia huko ndani, nikapata hawa wanawake wenye wako huko, wakaniambia bibi yangu walitolewa huko na wakiwa na mwanamke mwingine aliacha watoto wake huko ndani. Saa mi nimeshindwa na venye ndafanya juu venye nimeambiwa walitolewa usiku saa 2. Sasa sijui mahali walipelekwa, na naomba serikali inisaidie nipate bibi yangu.
Umejaribu kuongea na wale wako kule ndani wakuambia wao labda waliwaambia kwa heri wameenda wapi, na labda wengine wamekuwa wakitolewa hivyo ama vipi?
Wameniambia hao wajui kwenye walipelekwa. Wamesema hawajui kwenye walipelekwa juu walitolewa tu usiku na wajui kwenye walipelekwa. Nimejaribu kuongea nao hata na huyo pasta kwa hapo ameniambia yeye hajui hizo mambo na nisimuulize.
Huko ndani umepata wakifanya nini wenye wako kule ndani?
Na wenye nimepata huko ndani, nimepata wengine wamelala hapo, wengine wanafanya kazi hapo, na hata hao wengine wameniambia hata leo hakuna kitu walipikiwa, wameshinda tu hivyo. Sasa ndio mi nimeona niombe usaidizi. Kuna hao wanawake wenye wako huko ndani, wengine nimeongea nao wameniambia hawalipangwi, juu hata bibi yangu alikuwa ameniambia hivyo, hawalipangwi, wanaendanga kupelekwa kwa mashamba huku juu, sijui ni wapi, wanaenda wanalimishwa, wanalima, alafu wanapewa unga sijui na nyanya na vitu zingine. Sasa mi nikashindwa hii ni mambo gani?